Mumilatun mailatun, ni riwaya imeanza mailatun mumilat, hapa imeandikwa mumilatun mailat, huenda labda ni riwaya nyingine. Mumilatun hapa ametafsiri yahmilna ghayrahunna ala fi'lihinna. Mumilat ni sababu ya wao kuwapotosha wengine. Mumilat ni wenye kupotosha wengine, kwa maana wakiwataka wengine wafanye mfano wa matendo yao, kwa maana wanawafunza wenzi wao ufisadi na uharibifu. Mumilat wenye kuwapindisha wenzi wao wakapinda, kwa maana wanawafunza ufisadi ili na wao waharibikiwe mithili ya wao. Kwa hiyo wakawa wana sifa mbili, dalatun, kwanza wamepotea wao, lakini pia mudillat, wanawapotosha wenzi wao. Mashoga wabaya walishaharibika, alafu wanaharibu wenzi wao. Wanawake wako hivyo. Shoga, jicho hilo liko nalo wavaa nikabu. Shoga, mguu huo uliokuwa nao waficha ficha. Mimi ningekuwa nao huo, mbona ungenikoma mtaani? Ningeutafutia sketi ya mpasuo hiyo. Muharibifu huyu na muharibu ya watu. Mailatun kwa maana munharifatun an ta'ati llah, wamekwenda upogo kutokamana na kufanya taa ya Allah, hawamtii Allah, ndio maana yake mailat. Wengine wakatafsiri mailat wanapotembea, wanaotembea kwa maringo. Mailat wanatembea hali ya kuwa wanamili katika mwenendo wao. Mutabakhtirat, wanatembea kwa nini? Kwa maringo. Kuna lugha nyingine mbali ya maringo wanahitaji anatembea kwa mbwembwe. Ni jingine, kuna jingine nzuri nzuri. Kwa madaha. Asante. Mapozi ya mambo mengine sio lugha yetu. Tembea kwa madaha. Tembea kwa madaha. Tembea anajivunja vunja hivi kama anatikisika tikisika, adhihirishe yale mapambo yake, kama hataki kutembea hivi. Mailat.